Mkasimamie mapato. Nawaomba sana, nendeni mkasimamie mapato. Simameni vizuri kwenye mapato na tusaidieni. Tulishakaa vikao, hatuwezi kurudia rudia, lakini nendeni mkasimamie mapato mkiwepo na wataalamu wote. Na ndani ya hizi siku 6 nategemea kuona mabadiliko makubwa yakitokea, na najua mkifanya vizuri ndani ya hizi siku zilizobaki tutakuwa tumefika kwenye lengo ambalo tunalitazamia, na naamini kwenye ukusanyaji mzuri wa mapato tunaweza tukasimama tukafika mahali salama zaidi. Tufanye kazi kwa bidii, kwa kushirikiana. Huo ndio utakuwa ni msingi wetu. Maana yake wewe ukiwa mtendaji wa kata, shirikiana na watu wako wote. Ukitengeneza muunganiko kati ya wewe mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, vitongoji, hakika mapato hayatanyofoka, kwa sababu mapato haya yote yanaanzia huko. Ukitengeneza tu wewe mtendaji, lakini usipojenga sura nzuri, watu wote wataanza kukukwepa. Kuna baadhi ya watendaji hamko vizuri, naomba hili mlisimamie sawa sawa. Niwaombe sana, kuombe sana mkuu wetu wa polisi, ulisema mimi nawalinda, kweli unatulinda. Alafu wewe nakuamini sana, kuamini pia kwa sababu tunashirikiana vizuri, wewe na sisi tunashirikiana vizuri. Weka na discipline ile ya kwako huko kwa vijana wako wa mtaani, wale waliokuwa kwenye vituo vile vidogo. Ukiwatengeneza wale vijana wakawa kama wewe, wakawa baba mwema kama wewe, kesi ndogo ndogo hutazipata. Hutakuwa na kesi ambazo hazina sababu, kwa sababu huku tuna vituo vya kutosha. Maana yake hatutegemei watu wetu kutembea kupiga nauli kuja huko mjini, ni mbali. Mwananchi akisafiri kutafuta haki yake huku imemshinda, anasema ngoja nimwone OCD sijui nikafanye nini, anapoteza muda wa kulima, anapoteza muda wa kuvuna, anapoteza muda wa kufanya kazi, kwa sababu inawezekana vijana hawafanyi vizuri. Kwa hiyo nikuombe nisimamie vizuri.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.